Kwa nini unanifuatilia?
Wewe si ulikuwa unaenda huko wewe? Na imekuwaje umetokea nyuma yangu?
Nimekuuliza kwa nini unanifuatilia?
Ewe maiti uliokufa ukiwa unanongwa na kufufua, na wewe pia ukaniletee mwanaume mmoja, nafsi yake mimi na shida nayo.
Habari yako mrembo?
Safi.
Ah, mimi naitwa Miti Mingi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Fida.
Oh, Fida. Jina lako linaendana na wewe. Asa Fida, sijajua labda huenda umepotea kwa sababu sura yako nikiangalia ni mgeni katika hichi kijiji. Na mimi ni mwenyeji, kila nyumba naijua, kila kaya. Sasa kama umepotea naweza nikakuelekeza au unaenda kwa nani?
Asante.
Kama utojali ningependa tu marafiki. Sijui ungeweza kunipatia namba zako za simu. Samahani lakini. Samahani. Eh? Hakika ni mrembo sana. Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Udongo wa nyumbani ni bora kuliko ugenini. Nitakupigia baada ya nusu saa.
Sawa.
We mrembo. Nitakupigia eh?
Ewe maiti uliokufa ukiwa unajiuza na kufufua, nataka ukaniletee mwanaume mmoja, nafsi yake nina shida nayo.
Niambie Miti Mingi.
Ah, ndugu yangu naona sasa genge hapa sasa kweli wewe kisupwe. Sasa nisiwe muongeaji sana nikawa kama dalali mwisho wa siku.
Ndio.
Sasa we ndugu yangu bwana, ni Mtanzania na wewe ni Mtanzania. Mimi na ndui na wewe una ndui. Ah, cha msingi sasa ndugu yangu, kama unavyoniona nimetoka shambani, lakini patu
Ewe maiti mtembea peku na kufufua kwa kazi moja tu, nataka ukaniletee mwanaume mmoja, nafsi yake ina kazi nayo.
Kitu kimoja. Nikopeshe nyanya chungu, nani, pilipili, ngogwe hapo na dagaa. Kesho.
Kwani hujanipigia?
Wewe umejuaje kama niko hapa?
Kwani hujanipigia?
Nilikwambia nikifika nyumbani nitakupigia.
Nipigie.
Asi nimekwambia nikifika nyumbani. Lakini tunaweza tukaongea tu hapa hapa. Kuna lazima gani nikupigia wakati ushafika?
Nimekwambia nipigie.
Hata hivyo salio sina. Ndio maana nikasema nikifika nyumbani nitaweka salio nitakupigia.
Nimekwambia nipigie.
Au unakuwa mbishi. Sasa ngoja nikupigie alafu usikie. Salio lako haiwezi kupiga simu hii.
Halo?
Halo.
Niambie mambo.
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima.
Niambie unaendeleaje?
Unaendeleaje?
Safi, uko wapi?
Mimi nipo gengeni hapa.
Ah, sawa. Baadaye.
Ah, poa, baadaye.
Bye.
Vipi ndugu yangu, mnaongea na simu hapa na hapa?
Kisupu.
Yeah.
Wewe fanya kama nilivyokuelekeza.
Basi sawa, ngoja nikufungie bidhaa zako uende.
Kama Mzaramo unajua kwamba chapua.
Ipoje hiyo?
Wewe Mzaramo. Sasa wewe weka mambo nani? Mambo mengine achana nayo.
Haya basi poa, tuachane nayo haya.
Eh, lakini kimfuko si unacho?
Mfuko upo.
Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Chungu. Ni mkazi wa maeneo haya. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Tupilike.
Oh, Tupilike. Jina zuri sana. Hivyo umetokea wapi mwenzangu?
Unataka kujua sana ambapo nimetokea?
Eh, ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi ni mkazi wa hapa hapa.
Mkazi wa hapa hapa? Mimi sijawahi kukuona maeneo haya.
Kwani shida yako kuu ni nini? Unaniuliza sana maswali afu sielewi.
Sawa. Naomba namba zako za simu.
Uipeleka?
Si nataka tu tunawasiliana.
Alafu tushawasiliana.
Sisi wote ni Waafrika dada. Eh? Wewe ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania.
Sina shida ya kuwasiliana na wewe. Alafu unaweza ukaenda.
Ndio nipe namba yako tu tunawasiliana. Kwani kuna ubaya dada?
Binti mrembo sana. Mimi naitwa Tito, sio mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Joa.
Una jina zuri sana kama jinsi ulivyo. Mimi ndio Aliwatan katika kijiji hiki. Kuhusiana na masuala ya pesa nini, ukiwa na mimi wala usiwe na wasiwasi wote, kwa sababu naona tunaendana kabisa. Nikikutazama hapo na kuona ni binti ambayo ni mtanashati kama nilivyokuwa mimi.
Sema shida yako.
Kama utojali unaweza ukanipa namba yako ya simu.
Nitakupigia basi. Sawa mrembo.
Mimi nimekuelewa, natamani niishi na wewe. Lakini kwa nini hutaki kunielewa? Pilike. Najua mimi nakupenda. Mimi ndo Aliwatani hapa.
Wewe umefikaje fikaje hapa?
Nimefika.
Ah, lakini sijakuelekeza kama mimi naishi hapa. Nashangaa kukuta hapa.
Nimefika mwenyewe.
Mm.
Umetoka wapi wewe? Nakupigia simu upokei. Hivi unaniona chizi, si ndio eh? Ni mara ngapi nakupigia simu upokei? Usinitumbulie macho mimi, ulikuwa wapi?
Nilikwambia kuna sehemu nilipitia, ndio maana nikawa nimechelewa, lakini pia nilijisahau, niliondoka na funguo.
Sehemu ulikuwepo eti? Kwani mimi sijui kama siku hizi wewe unatembea kule na Amina wewe? Mimi najua ulikuwa kwa Amina.
Tusiongelee hapa, tuongelee chumbani. Wewe ngoja kwa tuingie, niingie ndani kwanza, fungue mlango hapa. Malizia. Ndio mambo gani sasa kupigana hayo?
Hivi umechanganyikiwa Tito eti?
Acha pigo hizo bwana. Ah. Achana na mambo yako bwana. Wewe unanipigaje mimi? Yaani unanipiga mimi nishakwambia subiri kuingia ndani tutazungumza. Unaamua kunipiga, unanipigia nini sasa? Acha habari zako bwana.
Yaani wewe unanikosea alafu tena hapo unaanza kuniletea mambo ya ovyo.
Unazingua bwana. Ondoka kwanza kama vipi bwana? Wewe vipi? Kwa mimi nimekuita hapa?
Nenda, si ndio?
Nenda.
Ina maana Amina kashamaliza haja zako sasa mimi unaona gogo takataka, si ndio?
Sijakuita wala nini hapa. Wewe vipi? Nenda. Wewe vipi bwana? Nenda bwana. Sasa unanipoteza. Wewe unanipiga piga, mimi unajua mimi mwaka wangapi mwili wangu hajapigwa huu?
Yaani Tito, imefikia stage unaniambia maneno makali, si ndio?
Wewe nenda bwana. Mbona unapenda kurudia rudia maneno? Wewe nenda bwana. Wewe nenda.
Hivi Tito, mimi kosa langu lipi?
Nenda.
Hivi una shida gani wewe?
Nenda.
Kumbe niende, si ndio eh?
Ndio nenda.
Naondoka na usinitafute.
Nenda. Wewe vipi? Nenda kaseme bwana. Kwanza mwanamke yenyewe sikupendi wala nini. Cha kulivyojikondea. Kwa gubu lako hilo. Wewe vipi? Kama mtoto mzee Madebe, mimi mtoto mzee Gama. Achana na mimi bwana. Wewe vipi bwana? Niletea habari zako bwana.
Kwa nini unanifuatilia?
Wewe si ulikuwa unaenda huko wewe? Na imekuwaje umetokea nyuma yangu?
Nimekuuliza kwa nini unanifuatilia?
Pilike. Mimi nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Umefikaje fikaje?
Kwani nimefanya vibaya kuja nyumbani kwako?
Lakini mimi sijakuelekeza nyumbani kwangu.
Nimekuja tu ili nipajue.
Malizia vipi mwana?
Vipi, mbona upo hivyo?
Tito kanipiga.
Kakupiga kakufukuza. Umemfanyaje?
Hakuwepo, karudi nyumbani namuuliza mbona nakupigia simu upokei? Ndo ati ugomvi ndo umezuka hapo, kaanza kunipiga. Tena kapita Amina kamuita kaingia naye ndani.
Kwa nini nasema namna hiyo mambo? Kwa nini kwanza afanye? Anijui huyu mtoto huyu? Ya, ni hilo hilo tu, hakuna lingine, hilo hilo tu basi.
Afu kasema eti akuogopi, yani kuanzia leo anitaki.
Sasa atanitambua mimi ndo Madebe. Sijawahi kufeli mimi. Wewe ni mtoto wangu mimi. Watoto kaza yeye, kwa nini kwanza afanye hivyo? Sasa hanijui. Hanijui huyu. Kongwa namfuata huko huko.
Najua kwa sababu nimechukua namba yako ndio maana unanisumbua, si ndio? Basi mimi nitafuta namba yako.
Hata ukifuta mimi ya kwako ninayo, nitakupigia.
Hmm?
Bye. Bye. Bye.
Bye.
We Tito, hivyo kwa nini unanipigia mwanangu?
Mwanao ndio alianza kunipiga mimi.
Kaja mwanangu ananiambia umempiga makofi weye. Sababu we gani?
Mzee Madebe, mimi nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu, nimekuja hapa, nimemkuta yeye amepumzika hapa chini. Nikamwambia subiri nifungue mlango. Kitendo mimi nafungua mlango, yeye akawa nipiga kofi la kwanza. Nikamwambia malizia, kwa nini unanipiga? Akanambia umechanganyikiwa nini? Umeona? Baada ya hapo nikaamua kupotezea. Nafungua tena akanipiga tena kofi lingine. Mimi nikashindwa kuvumilia, ndio maana nikampiga na nikamtimua kweli.
We kidume we. Nimpiga kweli makofi na nikamtimua. Yaani wewe vivyo visenti senti vyako unaleta jeuri kumpiga mwanangu. Wewe unajua mimi nampendaje mwanangu?
Wewe umefikaje hapa?
Nimepajua tu, kwani kuna ubaya?
Wasichana wako wengi hapa. Umetembea kijiji chote cha jitambua hiki. Ukamuona binti Madebe, Malizia binti Madebe. Ukatuma washenga wako walete barua kule. Ndio ni yenyewe kwa hiyo ya kumtia makofi.
Hivi mzee, ina maana umekuja hapa kwa shari? Yaani baada ya kuja hapa kuuliza vizuri taratibu unaanza kwani mnalazimisha nini? Sasa kwani mimi nikiamua simuoi, kwani lazima?
Sasa nasema hivi, umetaka usitake utamuoa Malizia.
Simuoi, usinilazimishe.
Madebe bin Kongwa sijawahi kufeli. Sasa niletee mchezo wako na kukonga kweli.
Huwezi kunikonga chochote.
Tutatambua napo hapo.
Sawa.
Utaona.
Vyovyote sawa tu.
Sawa.
Wewe vipi mzee bwana?
Sasa nasema hivi, utaoa.
Sioi, nenda huko.
Vipi mzee bwana?
Wewe
Lakini wewe ni mgeni katika kijiji hichi.
Mbona hapa kuna watu wengi sana wananifahamu.
Unakufahamu?
Nimekuja tu kupajua kwako. Kwa heri. Kwa heri.
Achana mimi bwana.
Nakutia bakora hata kama kwenye nyumbani kwako hapa.
Huwezi kunipiga mimi, kampiga mtoto wako. Wewe vipi bwana? Wewe nenda bwana, tusiletane mikosi bure sasa hivi.
Utaoa tu wewe.
Sio.
Ndugu yangu Ngoso.
Hmm?
Yaani siku hizi miti mingi simuelewi kabisa. Kwani yule wa matatizo kidogo ya akili?
Kwa nini umuelewi?
Yaani bwana sijaelewa kabisa kitendo cha leo alichonifanyia miti mingi yani hapa kijiweni. Kama kitu cha ajabu. Alikuwepo na mdada wanapigiana simu hapa na hapa. Sikuelewa. Sijui jamaa ana matatizo ya akili yule.
Ah, Kisupu rafiki yangu. Oh, umjui miti mingi? Yule mzee wa matambo. Eh? Yule anataka sifa.
Ah, sasa angalie kutambatamba kwake kule ndugu yangu. Sio vizuri vile. Sio wenyewe wanaume hapa.
Huyo mwanamke bwana kampata wapi?
Kwa kweli ile sura ni ngeni hapa gengeni, wanakuja watu tofauti tofauti, lakini kwa yule sikuweza kumtambua anakaa wapi.
Sijui kampata wapi. Jamani,
Hapo hata mimi siwezi kufahamu.
ana sifa yule miti mingi.
Ila Sumari sio mchezo, mtoto kasimama yani. Wewe mwenyewe mwanangu Ngoso ukimwona, unaweza ukasema nichukue nikaeke ndani.
Ah.
Nywele hii huku.
We.
Mtoto ameumbika yani namna hii. Si unajua tena watoto 2000 namna hii.
Jamani, miti mingi ana sifa huyu.
Miti mingi za sifa zake ila nyayo zake nzuri.
Anapenda kutamba.
Kawaida si ana hela labda ndugu yetu. Unajua na mashamba ya urithi huko kwao labda wameuza, anaamua kufanya starehe ambayo anaitaka.
Ndugu yangu. Bwana, nimekuja hapa. Mimi nadhani bado hujajua ujio wangu.
Sijajua.
Ujio wangu mimi bwana. Mimi kuna demu nimempata. Lakini yule mwanamke ana akili. Yaani ana akili yani humu imejaa. Yaani ana akili sio mchezo.
Kwanza demu mwenyewe ni nani na anatokea wapi?
Huyo msichana anaitwa Tupilike. Lakini ni mgeni katika kijiji hiki. Shida bwana, mimi nimekuja hapa nataka nisaidie mipango ili yule mwanamke nilale naye.
Fida, unajua mimi na yeye tunaonana tu, wakati mwingine sijui unakuja kuja vipi, ila ninachotaka kufahamu mimi, wewe ni mtoto wa nani na unatoka katika nyumba ya nani katika kijiji hiki?
Mimi ni mwenyeji katika kijiji hiki, lakini baba yangu alishafariki muda mrefu, kwa hiyo hata nikikutajia huwezi ukamfahamu.
Sasa hapo nimepata plan. Yule inabidi amlete maskani, avute bangi, tumvutishe bangi. Mimi na imani mambo yatakaa sawa.
Basi sawa, nitakuja naye kwa sababu akishapiga vitu najua watu wataanza kucheka cheka. Akishaanza kucheka cheka, kamata mkono
Ndani. Yaani kijiji kizima hichi wananitegemea mimi kwa plan. Naitwa master plan
kabisa.
Mimi ni mzaliwa hapa, hata ukinitajia mimi naweza nikajua kwa sababu nimezaliwa hapa. Wewe nitajie tu.
Sidhani kama unaweza ukamfahamu, maana amefariki muda mrefu sana, kwa hiyo ni vigumu wewe kumfahamu.
Lakini sura yako mimi nikikuona wewe Sio mtu wa kijiji hiki kabisa yani.
Sana wa goli zangu.
Goli nimempa Ndesa.
Wewe ng'ombe umpende sana Ndesa mwenyewe unamjua akili zake kama mbona kiziuza.
Sasa kani tatizo kumpa rafiki yetu na mjamaa.
Wewe rafiki yako wewe, mimi sio rafiki yangu mie. Wewe mimi nataka goli zangu Ndesa.
Basi twende kwao.
Kwao wewe mjua babake. Je, kama mbona kitupija?
Sasa mtu mwenyewe unakataa sasa. Sasa kama hivyo ndo goli zako unapataje sasa? Ndesa mwenyewe. Ndiye katoka goli zake.
Gololi?
Goli gani?
We, jisaulishe. Vile ving'wasu vya jana.
Vile ving'wasu kapola baba. Leo asubuhi nimeamka chipu lili. Ili mradi tu ni yangu nije kucheza gololi hapa. Sasa mfukoni nikafanya chaka. Baba akazisikia nini hizo? Leo jana shule kwa sababu ya gololi akachukua zote kaondoka. Kaondoka nazo gololi.
Sasa ndo unaona eh?
Goli zake. Jua
Kwa Ndesa naomba goli zangu.
Sasa gololi kachukua baba, mimi sina gololi hapa.
Wewe mimi usinichanganye. Naomba goli zangu na uwa wewe.
Miti mingi. Samahani, naomba maji ya kunywa.
Hapa sisi tunakunywa maji ya chumvi. Sidhani kama utayaweza.
Ni maji, sio mafuta. Naomba maji nini?
Changanya.
Mimi sina gololi,
Usiniambie gololi anazo baba yako eh.
Mimi sijachukua gololi.
Haya wewe, alilomgea mimi nani?
Ah, nilimgea huyu akupa anachezea.
Haya hapa goli zangu sasa.
Gololi sasa kachukua baba.
Wewe usinipigie kwa tarabu zako, wewe naomba goli zangu.
Nyie. Nini kinachowafanya mpaka mnagombana?
Wewe mdada naye akuhusu, ondoka. Ondoka.
Watu lazima nimechukua goli zake, naambia goli kachukua wewe, hata kunielewa.
Wewe ondoka dada.
Malizia. Mwanangu, unajua mimi sipendi kukuona wewe ukiwa katika hali hiyo. Mimi babako Mzee Madebe bin Kongwa, na mimi sipendi kukuona wewe ukiwa katika hali hiyo. Utakuwa hivyo mpaka lini?
Hivi baba, unajua Tito ninavyompenda eh? Yeye yule mkaka mimi ananitesa kisa kapata vihela vimaisha vimempatia kidogo, basi wanawake kwenye kijiji wote ni wa kwake yeye. Hivi baba, unajua mimi naumia kiasi gani? Nimemvumilia miaka mingapi Tito? Mpaka yani bado kidogo tu tuoane, lakini yeye ndo ananiletea mambo kama yale. Ungekuwepo ya baba mama ndo anakufanyia hivyo, ungekuwa unajisikiaje? Ungekuwa na amani?
Sikiliza Malizia. Tito kama Tito, Madebe Bunikongwa, sijawahi kufeli. Nitafanya kinachowezekana chochote, ili mradi tu Tito akuoe wewe.
Wewe gololi zako ziko mfukoni.
Sasa itakuwaje mfukoni wakati mimi nilimgea huyu hapa?
Ndio bwana, gololi zipo mfukoni.
Wewe nitakupiga, wewe usiwani usiropoke nitakupiga.
Gololi zako ziko mfukoni.
Sawa, hapa mimi naacha. Ila pia amekimbia afu goli zangu hamna mfukoni. Na lili nawe mdada. Nakwambia.
Au katoka goli sizo hapo afu unanikunja yani hivi kabisa. Goli sizo hizo nini?
Tuondoke bwana. Toka bwana, afu wewe usituongeleshe.
Wewe.
Hauna kokote. Wewe.
Mpaka umenikatia kifungo changu.
Ila hizi gololi Dada kaja ndo ananiambia gololi zipo mfukoni na nimezikuta kweli. Afu tena kile kile king'wasi changu da. Ah.
Miti mingi.
Naam. Mbona nimetoka nje sijakuona? Ulienda wapi?
Yaani wewe baba, mimi naona tu nachelewa. Mimi mbona nitafanya upelelezi wangu na nikimjua huyo binti anayotoka na Tito, yaani naenda kufia shingoni mwake.
Sikiliza mwanangu, watoto wangu wenyewe mko wawili tu, wewe dada mtu Malizia na mdogo wako Ndesa. Sasa ukichukua maamuzi ambayo sio ya busara, mwisho wake hautokuwa mzuri mwanangu.
Bora mwisho uwe mbaya tu.
Sikiliza mwanangu, inachotakiwa tuchukue maamuzi ya busara. Sipendi kukupoteza mwanangu.
Ah, kumbe unajua kumpoteza mtu inauma eh? Na mimi sitaki kumpoteza Tito. Yaani unataka kunipoteza mimi na mimi sitaki kumpoteza Tito. Bwana nifanye maamuzi magumu tu.
Hapana, hivyo sivyo. Niachie Madebe bin Kongwa, utafurahi. Tito atakuoa tu.
Eh, na mimi ndo nalolitaka hilo hilo.
Basi mamangu, limeisha hilo.
Mimi ukisikia nimekufa kwenye shingo ya mtu baba, yani usije ukalalamika. Maana sijui vipi sijui nini, yani nakwambia ujue ndio hivyo hivyo. Takuja nimkate mtu bisu la roho nionekane mbaya kwenye hichi kijiji. Nini?
Ili ya mchumba naye bwana kwa mateso sasa.
Nini?
Hii ni bangi. Shika. Vuta vuta. Vipi unashangaa nini?
Hamna.
Hii ameshuti wewe.
Nakuja sasa hivi, kwani toilet wapi?
Hivi tunaingia zako tu hivi hata kichakani hapo na maji kushuti.
Umefuata nini hapa? Muda umeshaisha. Tumpeleke. Kirahisi rahisi tu nimpeleke. Kwa taifa yako nimeshaleta kwa chunde, siwezi kumpeleka. Tuanze wa kwako afu ndo afuate wa kwangu. Mimi na wewe wa kwanza kufufuliwa si wewe?
Ila mwanangu, kama ndo demu mwenyewe ndo huyo ulioniambia kule. Ile kweli peace.
Mwanangu peace mwanangu, sijakosea yani unajua.
Yaani nilivyomuona kaja hapa yani kama nilikuwa nimeona ukwaji tu. Mate mdomoni.
Wewe na mambo yako hujaachaga bado.
Siwezi kuacha ile peace.
Kwa mwanangu soja. Vipi mwanangu, mbona kinyonge? Kwa nishuti babu.
Habari yako Ndorobo?
Salama, kwema?
Kwema, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Yaani siku hizi mbona huonekani sana?
Kwa nini? Mbona mimi nipo tu hapa kitaa.
Wewe upo kweli?
Amini.
Sawa. Ndorobo, unajua nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Mimi nahisi wewe unajua kwa sababu ni redio mbao katika jamii na ninakuaminia kweli.
Yaani sio redio mbao tu. Hadi ya chuma ipo.
Mimi najua Tito ni rafiki yako sana.
Ndio.
Siku hizi Tito kichenchede chake nini?
Sikiliza nikwambie. Leta pesa.
Unakupenda hela. Yaani mwanaume wewe.
Sema hivi, kwa nikudokeze kidogo tu upate udambu udambu.
Basi niambie.
Yule Tito yule demo anaotoka naye sio hapa na sio wadaa na sio kwenye kijiji hiki. Kwanza sijamuona. Wewe mwenyewe mbaya. Kwanza unywele huo akitupa hivi. Ha! Kwanza yule yani sijui nisemeje.
Wewe kumbe Tito ana mwanamke, si ndio?
Wewe mwenyewe mbaya.
Sawa, mimi mbaya. Alinifuatia nini?
Alikufuatia nini? Kufuata kakufuatia miguu.
Ndorobo, nakupa pesa.
Yeah.
Uniambie ukweli. Naomba usinipindishie maneno. Alafu kingine.
Yeah.
Siri iwe mimi na wewe. Ndorobo, nikisikia kwa mtu yeyote
limeisha hilo.
Mimi nakwambia utakuwa ndo nusu. Kidole kina kunyoshia utakuwa ndo nusu.
Hilo limeisha. Wewe usihofu.
Mimi nilikuwepo. Nilitoka mara moja.
Sawa, ulitoka ulienda wapi?
Nilikuwa na haja.
Ah. Sawa, kwa hiyo nikakuletea maji.
Wala haina haja.
Na kweli, kwa sababu naweza nikaenda tena ndani nikakuta haupo. Na kweli. Ila umependeza sana leo. Yaani kila siku unazidi kupendeza, unazidi kuwa mzuri.
Ndio kawaida yangu.
Nataka siku moja unipeleke nyumbani kwenu nikapajue.
Mundundule, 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 aya mundundule, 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 aya. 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 Binti. Aya. Binti, naona matatizo yako, nimeona binti, nimeona matatizo yako. Mlimwengu unataka kumjua anayetembea na mume wako, sio?
Kweli mganga.
We mundundule, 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 haya mundundule, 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 haya mundundule, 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 haya. Yeah. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe, unaelewa?
Kwa nini unataka kunivutisha bange? Nia yako nilewe?
Ah.
Alafu nikisha leo nifanye nini? Wakati mnapanga mipango na rafiki yako nilikuwepo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Una muda mchache sana kuishi hapa duniani. Nafsi yako inahitajika kuzimu. Kwa hiyo nimekuja hapa kama kukusaidia tu. Chukua kitambaa cheusi, paka unga mwili mzima na utoke hapa hadi kwa miti mingi.
Kwa miti mingi?
Alafu nikishaenda kwa miti mingi,
Huo ndio utakuwa usalama wako. Na usipofanya hivyo, nafsi yako itachukuliwa.
Mundundule, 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 mundundule. Umeona?
Ndio.
Ndio huyo hapo. Mundundule, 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 haya, mundundule, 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 haya, haya.
Na mganga.
Ndio.
Tumuue tu mganga.
Mimi ndio naitwa macho matatu. Unanielewa?
Ndio mganga.
Mimi ndio naitwa mganga macho matatu. Unanielewa? Huyu hawezi kufa mara mbili kwa sababu alishakufa, ni marehemu huyu. Umenielewa? Hawa wamekuja wako watatu, kazi yao ni kuchukua nafsi za wanaume, na wako watatu wamekuja kwa kazi maalum. Unanielewa? Ila na uwezo wa kumrudisha makaburini. Mundundule, mundundule, mundundule.
Ni sawa.
Kuna masharti. Uko tayari?
Nipo tayari mganga.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Masharti yake, nahitaji mletee mtoto hapa, tena mwenye miaka 3 ama 4, ndiyo kazi yako ifanyike, la sivyo mundundule, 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 mundundule.
Mtoto mganga?
Ndiyo mama, hujanisikia? Nimekwambia namtaka mtoto wa miaka 3 au 4 au hata 5 ikifika mlete. Umenielewa? Ndio kazi yako, kazi yako ngumu mama.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
We jigedegede ukae.
Mambo Kisukwe.
Safi Pinki. Na wewe?
Safi. Hapo nataka nyanya. Chanza ikaeka zako.
Mimi sina kujua bwana, unapenda sana vitu hivi.
Ah, asante.
Najua unapenda ndio maana nakupa.
Haya basi sawa. Nilipokuambia simenisikia lakini. Haya, nge nyanya, viazi hapo. Kitunguu, nyachungu na bamia.
Na bamia. Kwa hiyo bwana, mimi siwezi kukupimia hata kwenye mzani. Nitakujazia hapa, utajua mwenyewe unaenda kuishi navyo vipi nyumbani. Ah, mrembo. Kwako mimi sina kitu kipingamizi hata kidogo.
Sawa bwana, nikija yani sifa haziishi. Mrembo mrembo.
Tutajua tena, sisi tunaishi kwa ajili yenu hapa.
Ila utanipa kesi huko nyumbani.
Kesi inatokana nani tena?
Dada wewe.
Ah, wewe usimuogope sana yule mtoto wa kike, utajua unajiongeza vipi wewe mwenyewe bwana.
Mm.
Eh.
Sawa.
Usimuogope sana kupindukia.
Ete.
Eh.
Asante.
Sasa bwana Pinki,
Eh.
mambo ya mkono wa kulia wa kushoto asijue.
Hela yako.
Hela wewe hapo nenda nayo.
Sasa umenipa vitu hapa.
Hela ya nini? Tenda kununua kitu kingine.
Sawa, asante. Haya, nieleze mkono wa kushoto, sijui mkono wa kulia.
Makumbukumbu. Yaani iko hivi.
Mhm.
Unajua kama mimi nakuhitaji.
Ndio nalijua.
Sasa mimi sitaki ile kila mtu atambue kama mimi naishi na wewe. Ndio maana mkono wa kulia kushoto asijue.
Au unajua unanifurahisha. Alafu mwenzio sinaga hivi zomishi.
Na kama utakuwa hivi, utafaidi vitu vingi sana kutoka kwangu.
Mm. Sawa, jamani, nenda zangu nyumbani nikapike, wewe na mchana mwema.
Sawa, nawe pia.
Ah, basi poa.
Halo, mtoto lazima nimuoe. Na dini yangu tena inavyoniruhusu ya Kiislamu.
Sikubali. Mtoto mrembo sana huyo. Anafaa kabisa kuishi na mimi na ana vigezo vyote. Siwezi kukubali aisee.
Chunde, imekuwaje leo?
Hizi changamoto za maisha.
Changamoto za maisha ndio upake unga mwili mzima. Nilishakwambia rafiki yangu, achana na bange. Bange zinakuharibu. Hivyo nini sasa hivi?
Ukiona mtu mzima analia, basi ujue kuna mengi anayafikiria.
Rafiki yangu ananichekesha sana leo. Chunde, kila mtu ana ugumu wa maisha. Sio hivyo kujifanya hivyo. Kama ndivyo zingekuwa mtaani mzima watu wote wamejipaka unga. Sigara achana nazo hizo, bange achana nazo Chunde.
Ukiona mwenzio ananyolewa, basi nawe tia maji. Mimi naelekea kwa miti mingi.
Hivyo ulivyo. Haoni aibu?
Sogea. We Pinki, mbona mzito umechelewa, ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe ulikuwa wapi?
Samahani dada Nicole, Mzagenge ndo kanichelewesha.
Eti samahani dada Nicole, Mzagenge ndo kanichelewesha. Alikuwa anakwambia nini?
Kuna kitu alikuwa ananiongelesha.
Kitu gani? Changanya. Twende kwa wewe muuza genge. Alichokuwa anakwambia ndo ataniambia na mimi. Twende. Fanya haraka twende.
Nakusikiliza.
Madevu, kuna kazi nataka nikupe. Upo tayari?
Ukishaniambia niko tayari, maana yake una uhakika na kazi yangu, au sio bwana? Kama umekuja kuuliza utayari wangu, nenda kamtafuta ambaye yuko tayari akufanyia kazi yako. Wewe kama umekuja na dili, weka mchongo mezani. Una issue gani?
Sawa. Nahitaji nitafutie mtoto kuanzia rika la umri wa miaka 2 mpaka 5.
Mzee Madebe, mwambie binti yako Malizia tabia ya kwenda kwa waganga ili kutuangamiza sisi itampoteza, maana sisi ni zaidi ya binadamu.
Nyinyi watoto wenyewe miaka 2000 nyinyi adabu hamna nyinyi. Wewe babako hana hizi kama hivi. Umeona hizi? Hizi nyempe ni michi muda mrefu. Mimi na babako tunafanana. Sasa wewe kweli wewe unilopokea maneno kama hayo? Hata kuniamkia umeshindwa. Mimi nikwamkie wewe. Shikamoo. Sio nataka shikamoo, shikamoo.
Mtoto wa kiume wa kike?
Jinsia yoyote ile.
Hilo linawezekana. Ngapi unaweka?
100,000.
Eh?
Supu. Alikwambia mwongeshe mdogo mpaka umcheleweshe ni nani?
Nimemchelewesha na nini sasa? Anakuja gengeni, wateja wako wengi, si lazima asubirie.
Na alikwambia umpe vitu bure huyu nani?
Mimi nimemsaidia tu vitu hivyo.
Eti msaada. Siko tunaziki au nimemtoa vitu aje kuchukua bure hapa?
Kwani watu wote wanaosaidiwa wanaziki?
Mwisho na mwanzo. Sijui unanielewa? Wachezee wote, sio mdogo wangu. Kijiji hichi mnatamba sana nyie. Kisa kiduka duka chako wataka mtie mdogo wangu mimba. Baba, wewe lete hela. Sisi maji wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa? Wachezee hao hao, sio mdogo wangu. Iwe mwanzo na mwisho. Shika hela yako na chenchi hatuhitaji. Wewe.
Hela bwana haikataliwi. Kama wewe una shida na hela, wapo ni shida na hela watazipata. Naribiana siku tu saizi hapa.
100,000.
Acha masiara, acha utoto, acha kunifanya mimi mtoto mwenzio. Ushaelewa? Eh? Sijawahi kufanya michongo ya kitoto kama hiyo. Yaani mimi nikatafute mtoto wa mtu nikuletee wewe kwa 100,000. Wewe umeona swala rahisi sana hilo, mtoto wa mtu anapotea kwa 100,000. Kama unaona simple kiivo uzawa kwako, afu mimi nije nimuibe nikuletee. Wewe vipi? Acha kuleta dili za kipuzi namna hiyo. Kwanza wewe sio mchongo, wewe tembea. Achana na mimi.
Nakupa 500,000. Hapo ndio unasemaje?
Advance.
Advance nakupa 100,000.
Sikia. Ili tufanye kazi. Weka 300,000 advance.
Nakupa 100,000. Tukishamaliza na kugea hizo hela zilizobaki.
Weka 300,000 mezani chap. Chap. Sasa hivi hapo nakuletea mtoto sasa hivi. Simalizi dakika 30 nakuletea mtoto.
Lakini Madebe, nimekwambia nakupa 500,000 yako ukishamaliza kazi. Advance nakupa 100,000. Wewe nishakwambia nitakutafutia nitakupa. Hapa na advance 100,000 tu.
Mchongo wako mbona kama una mambo mengi sana. Sikia. Nakusaidia. Lakini unanijua vizuri. Mchongo kukamilika, mistaki bla bla. Longolongo nyingi mimi hapana. Ukizingua tunazinguana. Ushaelewa? Yaani kikukabidhi chako unanipa changu. Kila mtu anaishi maisha yake akafie mbele, si ndio?
Sawa.
Tunakubaliana?
Sawa.
Leta hela hiyo.
Namhitaji mtoto. Utajua mwenyewe kwa kumpata.
Wewe umenipa kazi au unataka kunipa maelekezo namna ya kufanya kazi? Wewe ushakabidhi kazi? Wewe nenda, baada ya nusu saa nakuletea mtoto.
Mzee Madebe, mwambie binti yako Malizia tabia yake ya kwenda kwa waganga ili kutaka kutuangamiza sisi, tutampoteza, maana sisi ni zaidi ya binadamu.
Fida, sasa tunaweza tukaenda.
Au sio mwanangu, nanyemka tu. Oya miti mingi, mbona kama hivyo babu?
Hili lilienda vibaya na mimi sijategemea. Kwa hiyo nikipata hela yako nitakupatia. Hebu nivumilie ndani ya siku mbili tatu hizi. Nakuomba ndugu yangu.
Wewe mwanangu, unajua mimi dharau sipendi. Yaani sipendi dharau hata kidogo yani. Biashara ina tofauti mwanangu, kila siku una kazi ya kuingiza mademu babu. Una kazi ya kutoa mademu tu kila siku, una kazi ya kuingiza mademu. Hela yangu unatumia mademu kila siku, unaniambia hela una, basi tumia hizo hela na mademu ingiza nenepa, una kazi ya kuokiana kila siku. Nigee hela yangu mwanangu.
Sawa, kunidai kwako na kuingiza wanawake kunaingiliana nini? Nimeshakwambia kwamba mimi hela nimekosa, lakini nikipata nitakupatia, si ndio hivyo au?
Oya miti mingi. Mimi nadhani unaelewa familia ambazo sisi tunatokea. Mimi mwenyewe na shida kinoma ya hiyo hela yani. Na shida kinoma ni kama wewe ulivyokuwa na shida.
Kwa hiyo hela ndo una shida nayo sana kuliko mimi babu. Kwa nini tunafanyana namna hii kila siku nakuja kwako kama nakuja kuomba kazi mwanangu? Mimi hayo maswala sielewi miti mingi. Ukisikia panachimbika hapa leo panachimbika. Nimefuata hela yangu sio kitu kingine. Wewe vipi babu?
Kwani kaka, shilingi ngapi unamdai?
Wewe naye kelele wewe. Wewe usiongee chochote hapa. Wewe chula kama chula wengine. Wewe kipyuda tu. Kelele huna cha kuniambia chochote. Ni gela yangu. Kazi ya kuchukua na miti miti tu mmekondeana kila siku. Unaona wewe umekonda, huyu mzee kakonda, mkizaa mtoto mwisho siku mnazaa njiti, mnaanza oh tumelogo, oh familia, dakika mwisho kumbe mnachukua na wote mmekonda.
Sasa matusi huko ni kunizalilisha. Au unataka na mimi nipandishe hasira, si ndio?
Nini?
Unajua vizuri. Nimeshakwambia hela sina.
Yaani unataka kunipandishia? Wewe navuruga hichi kibanda, umekiona hichi kibanda? Nafumua hapa watu wote watajaa kuja kushangaa. Nafumua kibanda yote, miti yote natupa kule. Ni gela langu mwanangu. Yaani unanipandisha, yaani oya. Ha! Ni gela langu mimi, wewe miti mingi ni gela langu mwanangu. Ni gela langu, nitakubadilikia babu, ni gela langu.
Miti mingi. Mpe laki.
Mimi hela sina, ningekuwa nayo ningeshampa. Sema tu analeta ujeuri huyu.
Hela unayo, mpe laki.
Fida, niongee mara ngapi? Nimeshasema hela sina mimi. Mimi ningekuwa nayo mimi napenda kudaiwa. Kuna mtu anapenda kudaiwa? Sina hela, ningeshampa.
Unaona eh? Unaona mwanangu? Kumbe hela unayo dakika mwisho unaletea mimi dharau, au sio mwanangu?
Kitwiga, narudia tena. Mimi hela sina, nikiwa na hela ningeshakupa bwana.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu mimi, habari hela ule mimi sielewi, nataka hela yangu mimi nilichopata leo hapa hela yangu wewe, mimi leo hapa siondoki mpaka nipate hela yangu miti mingi. Nakuelekeza mwanangu, afu leo utaniona mimi mbaya. Na kama leo nataka kunikataa baridi nikatae leo. Nataka hela yangu.
Mimi najua umekuja kunizalilisha. Najua kabisa umeona sababu na mgeni ndio umekuja kunizalilisha. Sawa, endelea kunizalilisha.
Ndio nipe hela yangu.
Sina. Hela mimi sina.
Angalia mfukoni.
Hela mimi sina jamani.
Umeona eh? Hela si hapa hii.
Lakini angalia itakuwa imezidi hiyo.
Tulia mwanangu. Wewe umeniambia hela una. Unaniambia hela una, kumbe hela unayo. Watadharau mwanangu, kumbe wewe dharau mwanangu. Wewe hapo nishakugundua. Wewe shanshu mwanangu snitch. Alafu watu kama nyinyi mimi ndo napenda sana kuishi na watu kama nyinyi. Wewe kwa tunataka tukataane baridi. Nikataa hivyo hivyo na mimi nakukataa fresh. Watadharau mimi. Hela unayo, hela si hapa mwanangu. Shika. Wanipanga hela sina, kumbe hela unayo. Kwa hiyo lengo lako nzulumu kila siku, kazi ya kuingiza mademu, kazi ya kunyemka tu mwanangu. Unasikia lao unavyonyemka. Fresh. Sema kitu kingine, kama una michongo yako ya ajabu ajabu, ushaona hii michongo sio ya hela au unaiona hela tamu, tafuta pumbavu wenzio huko ndo naenda kafanya nao mishe, sio mimi tena. Yaani Kitwiga muone mtu mwingine tofauti. Alafu wewe nao usiniangalie sana, mwangalie huyu bwana wako. Washamba nyinyi. Nyinyi wote si washamba tu, nyinyi chula tu.
Ndio mlango wa kwanza naona unga unatembea.
Yule sio unga. Yule pale mzukule ambao umetoroka ndio ule pale.
Mengine hayatuhusu. Tuondoke.
Ila kweli wewe umeshaishi biga tundu.
Shuka basi.
Sishuki.
Ndino. Shuka basi.
Sishuki.
Naumia bwana, shuka bwana, naumia.
Sishuki, nirudishe uliponitoa.
Sasa shuka utembee.
Sishuki.
Baba.
Sitaki. Wewe mtoto una matatizo gani wewe?
Kwani baba jamani nimefanya nini tena?
Umeenda kwa waganga. Unataka kumtoa wewe Tito si kidudu gani? Sitaki system, sitaki. Umesema maliza matatizo wewe na Tito maliza matatizo yako wewe. Kumbe umeenda kwa waganga. Wamenitokea. Wanakupoteza. Unajua sana. Utakaa juani. Maisha ya hivyo. Alafu ulinificha mpaka mimi. Umekuja kuniongopea tu hapa. Baba, mimi na Tito tumeamaliza. Kumbe kuyamaliza kwenda kwa waganga unakuja kuleta matatizo. Mpo wawili. Wewe malizia na mdogo wako Ndesa. Unataka upotee. Unipe tabu mimi yani. Sitaki. Sitaki. Utajua wewe sasa utapambana nao vipi hao walokutokea na walonitokea mimi. Kwani lakini sasa umeshaniongopea, unajiweza. Usije ukanitafuta, sitaki.
Lakini baba,
Hivi Ndesa,
Naam.
una uhakika babako alikunyang'anya zile gololi ama?
Mimi naweka 100% baba kwa baba mimi alinyang'anya zile gololi.
Sasa imekuwaje tumemkuta nazo Katoga?
Asana swala kuu ndio swala lonitia hapa. Katoga mwizi. Tena katika kijiji chote ikiwa namjua Katoga.
La kweli atakuwa mwizi wa mataifa.
Unauliza tena mwanangu, yule ni mwizi. Hapo kwa nasemaje mwanangu?
Mimi ndio cha kukuuliza hicho, maana hapa nimekaa hapa muda wote nafikiria hicho.
Mimi ndio mzaliwa hapa. Namjua Katoga fika jinsi alivyo.
Hutakiwi kuongea na watu mpaka kwa miti mingi ndio uongee naye.
Sasa mbona kuniambia mapema?
Fuata masharti yangu ninayokuambia.
Sawa.
Oya mwanangu Madevu. Mwanangu, kuna dili moja mpishana nalo sio poa.
Dili gani?
Kuna watoto wengine wana Mungu sana. Yule sijui mtoto wa mchungaji, mtoto wa pasta au mtoto nani, nashindwa kuelewa. Sema yule kijukuu cha mtume.
Ah.
Mwanangu mimi kwanza hata sikuelewi unaongea nini. Yaani bado sijakupata vizuri. Hebu funguka, unataka kunipa dili gani?
Mpata mtoto miti mingi yule. Analeta mimi vipengele na mdai langu kibunda, alafu ananizingua kila siku nikienda chenga chenga chenga. Nikaona huyu anataka kunizoea huyu mwanangu. Nilikuwa nataka nikupe dili tu kama vipi ikiwezekana tufanyaje? Maliza shughuli.
Sitaki. Sitaki. Kumbe naanza kuelewa sasa. Kumbe nyinyi mmekaa vikao na kijiji wote mjadiliane, mtafute namna ya kunikomoa mimi. Ishawaona nyinyi. Mimi madili yenu sasa sitaki.
Yasebo. Mmevuta mpaka mkaona haitoshi, mkaamua sasa kujipaka unga.
Oe. Wewe vipi, mbona sikuelewi mwanangu?
Yasebo, niliwaambia mara nyingi achaneni na bangi. Mnavuta bange, unamfutisha mzio bange Chunde, mwisho wa siku mtaani anajipaka unga mwili mzima anatembea. Amone aibu.
Wewe mbona sikuelewi ndugu yangu? Yaani unakuja hapo unaizungumzia bange, bange, bange nini?
Madevu, hebu acha masiala basi. Tukukumwe nini sasa, mbona nashindwa kukuelewa?
Sitaki madili yenu mlichonifanyia leo mimi sitaki tena. Sitaki, fanyeni wenyewe kazi zenu.
Wewe unachokiongea kiko serious au unazingua mwanangu?
Mnaniletea mauzauza mwanangu.
Mauzauza gani sasa, mbona ongelea wewe?
Ni hicho gani mwana? Mwanangu mimi mnaniletea mauzauza mimi?
Kitu gani ambacho wewe umefanyiwa?
Babu, tangu haki ya Mungu, tangu nizaliwe mimi nianze michakato yangu sijawahi kuletewa mauzauza. Leo nimeona mauzauza.
Wewe una nini babu?
Ah, chana mimi mwanangu.
Wewe Madevu wewe? Wewe ukutana nacho nini wewe?
Si ndio mambo yenu? Na ametoka hapa hapa. Nimepishana naye hapo mimi mwili mzima amejipaka unga. Mambo gani hayo?
Nisikilize mwanangu. Hii bange ni mmea kama ilivyokuwepo mimea mingine tu. Sawa, unaweza ukaitumia kwa ajili ya mboga na unaweza ukaitumia kwa kuvuta kama kiburudisho.
Kiburudisho chenyewe ndio kile Chunde kujipaka unga mwili mzima.
Oya, mwanangu wewe naona hapo umeshapashindwa, ondoka.
Ndio nimeshakwambia achana na pigo hiko, umemweuza mwenzio Chunde.
Wewe nini wewe?
Wakulu we, wakulu wangu, wakulu we, kweli mochembogele. Ay. Mkulu we, wakulu we, mkulu wangu, mwekele mwekele mwekele. Wakulu wakosi wakokono wakosi wakayo wakosi wakele tengere. Bo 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 bo.
Jicho la tatu, tumekuja kukupa onyo, na hili onyo ni la mwisho. Ukiendelea kumsaidia tutakumaliza.
Nyinyi, mimi ndio jicho la tatu. Tena ni watoto wadogo sana, nitakutumbukizeni wote humu mkifanya masiara, hamtoniweza.
Wewe, yani bora leo nimekuona mwanangu. Usiniletee uzinguzi. Mimi mwenyewe nishafanya sana, sijui unanielewa. Kwa sababu umeona nakudai ukaamua kupaka hayo maunga yako ili nisikujue, si ndio? Nimekujua, nipe changu nimpelekee mwenyewe. Usitaki matatizo. Takuja tuumizane. Wewe naongea na wewe. Wanaongea na wewe ujue. Oya, Chunde. Chunde tutakosana Chunde. Mimi nitakuja kufanya kitu kimoja ambacho hujawahi kufanyiwa tangu uzaliwe wewe ujue. Oya wewe. Ila wewe hizo dharau unazoleta hizo, mimi naongea afu wewe upo kimya. Ujue hizo dharau mwanangu.
Sisi unatuona watoto wadogo kwa mtazamo wako, lakini tunao uwezo wa kukupoteza na tukakuzika bila hata ya kukuchimbia kaburi. Sasa ukiendelea kumsaidia tutakuangamiza.
Hawa ni watoto wadogo, wana nguvu kiasi gani mpaka wakaja kunitisha namna hii? Kwa uwezo niliokuwa nao mimi, mimi ndio naitwa jicho la tatu, tapambana nao.
Kwa ni gela.
Usitake mambo mengi, nige langu. Nipe langu.
Nipige. Tunajifanya jua sana kupiga eh?
Sirudi, sirudi nakwambia.
Haya nipige.
Sirudi, sirudi.
Nipige.
Sirudi nakwambia. Ila naumia.
Toa mikono yako.
Haitoki.
Toa mikono yako.
Haitoki. Naomba
Tunajifanya jua sana kupiga eh?
Hamna, hamna. Nisamehe, nisamehe, nisamehe dada.
Siku nyingine ukirudia tena nitakumaliza.
Karibu kaka.
Asante za siku.
Safi, sijui wewe huko.
Safi ndugu yangu, wewe umebadilika.
Na leo kaka mpaka umetutembelea, basi ujue kuna tatizo au uchaguzi ulokaribia, ndio maana umekuja. Bila hivyo
Ah, Kidawa, kama jina lako vile. Umejuaje mdogo wangu?
Hamna.
Hamna bwana, hapa ni nyumbani. Kuja kwangu kawaida, wala usifikirie hivyo. Vipi, Naomi kwa wapi?
Huyu yupo ndani. Naomi, kaka kaja.
Abe,
Mdogo wangu. Ah, mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Na unarefuka kama mchicha.
Ah, karibu kaka.
Asante. Mama nimemkuta hivi?
Mama mchana huu saizi umkute. Hapa saa 12, saa 1 jioni ndo unamkuta hapa.
Swala la chakula inakuwaje? Mnampelekea au anatoka nacho?
Hapa ndo nimewasha moto nipike, tupeleke huko na mwenzangu.
Mimi nilikuja mara moja, nadhani ningemkuta mama ingekuwa vyema zaidi, lakini akijaribika kitu kwa sababu wadogo zangu nimewakuta. Akija mtamwambia kwamba nilikuja. Lengo langu kubwa nije kumpa maandalizi mapema. Nataka nije kutambulisha wifi yenu.
Wifi tumalizia.
Kidawa. Naomi, sasa kulingana kuna majukumu kidogo, acha niwahi. Nadhani ila mama akija mtakuja kumwambia, sawa eh?
Sawa.
Sawa eh?
Haya. Sawa. Mbona ndio ulivyosema wiki tumalizia kaka kashangaa vipi? Mimi na wasiwasi atakuwa kapata mwanamke mwingine. Hilo neno. Maana haiwezekani kusema hivyo tu, astaajabu. Kipenzi chake kabisa. Ndio hivyo, ngoja mimi niendelee zangu na kupika hapo. Sawa.
Wewe nisikilize nikwambie, kuanzia leo sitaki tena ufike ofisini kwangu, sihitaji kufika kilingeni kwangu, unanielewa?
Lakini mganga, si ulisema unaweza kumsaidia jamani?
Naomba unielewe, kazi yako siiwezi, nimeishindwa. Na kuanzia sasa hivi sihitaji tena ufike kilingeni kwangu. Sihitaji tena. Kuanzia sasa. Wait.
Lakini mganga, yaani naomba tu unisaidie. Nakuomba mganga wangu.
Sina tena msaada na wewe.
Jicho la tatu nipo, yani nipo tayari kukulipa chochote unachokitaka.
Sihitaji chochote. Sio unielewa?
Ah, Madevu, karibu.
Oya.
Vipi mnajuana?
Wala simfahamu. Eti kaka unanifahamu?
Hapana, sikujui kweli.
Karibu.
Oya mwanangu.
Yunde, rudi nyumbani katoe huo unga.
Nirudi nyumbani? Usiseme niende kwa miti mingi.
Miti mingi nimeshamalizana naye. Wewe rudi nyumbani.
Ah bwana, hivyo mnanionea bwana, kila muda mnanisumbua sumbua. Wewe mwongo mwongo sana, ndio maana mimi nilikuwa sikuamini toka siku ile.
Naomba unielewe, rudi nyumbani.
Ah, hiyo tunasumbuana bwana, kuoneana oneana tu bwana, mimi sipendi bwana.